بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. أما بعد، tukiendelea na madarasa haya ya kitabu hiki cha Mustalah al-Hadith kiitwacho Nuzhatun Nadhar cha Al-Hafidh Ibn Hajar, asema thumma al-mardud. Sasa ataingia katika maelezo haya kueleza hadithi ambazo ni mardudi, zilizokataliwa. Tamam, na atazigawanya, kuna vigawanyo. Tamam, manake kuna darajati na kuna aina. Sasa atazigawanya aina tofauti tofauti. Asema Shekhe, thumma al-mardud, kisha kuna hizi hadithi ambazo ni mardudi. Tamam. Asema wa mujibu raddi imma an yakuna lisaqtin fi isnadi au ta'nin fi rawin ala ikhtilafi wujuhi at-ta'ni a'ammu min an yakuna li amrin yarji'u ila diyanati ar-rawi au ila dabtihi. Naam. Asema wa mujibu raddi, na zile hadithi ambazo zinalazimisha raddi, yani yale mambo ambayo yanalazimisha raddi, afwan, wa mujibu raddi, yani mambo ambayo yanalazimisha raddi, kuwa hadithi ikataliwe, irudishwe, iwe ni katika mardudi. Asema imma an yakuna lisaqtin min isnad, ima iwe kuna kuanguka au kuporomoka katika sanadi, yani kuna mtu hajatajwa katika nini, katika sanadi, iwe mwanzo au katikati au mwisho, hadithi inaweza kuwa imeporomoka, kuna mtu fulani hayuko katika sanadi, basi ile hadithi inakuwa mardudi. Tamam. Au ta'nin fi rawin ala ikhtilafi wujuhi ta'ni, au kuwe na ta'an yani kuwe na kuzungumziwa vibaya, yani mmoja katika wale wapokezi awe amezungumziwa vibaya, au ta'nin fi rawin, au kuwe kuna yani mmoja katika wale wapokezi amezungumziwa vibaya, ala ikhtilafi wujuhi ta'ni, pamoja na kuwa kuna hizi namna za kufanya ta'ni, namna za kumzungumzia vibaya mmoja katika wapokezi za tofautiana. Huyu aweza kuambia ni dhaifu, huyu aweza kuambia hadha kadhab, hadha aitwaje muttaham bil kadhib. Ni tofauti tofauti zile namna ya kumzungumzia vibaya ziko tofauti. Asema shekhe, a'ammu min an yakuna li amrin yarji'u ila diyanati rawi. Asema hili ni pana, yani mambo ambayo yanalazimisha hadithi ikataliwe ni mapana kuliko min an yakuna li amrin yarji'u ila diyanati rawi, kuliko iwe ni kwa sababu ya jambo ambalo larudi katika uadilifu wa yule mpokezi ama dini ya yule mpokezi. Tamam. Yani sababu za kukataa hadithi ametaja mbili: imma katika sanadi kuwe kuna mtu ameporomoshwa hayuko, au katika sanadi kuna mtu ambaye amezungumziwa vibaya, labda hasikii vizuri, kuna ta'ani yoyote katika mmoja wa wale wapokezi. Asema umuman ni kuwa hili jambo ama katika mambo ambayo yanasababisha hadithi kataliwe ni mapana ama ni mengi kuliko iwe ni jambo la rudi katika uadilifu wa yule mja, wa yule mpokezi. Si uadilifu peke yake ndo ni sababu za kufanya nini, za kufanya raddi, za kukataa hadithi, la, bal sababu ziza kuwa nyingi. Asema shekhe, aamu min an yakuna, ni pana kuliko iwe ni kwa sababu, iwe ni kwa ajili liamrin, kwa ajili ya jambo yarji'u ila diyanati rawi, inarudi katika dini ya yule mpokezi ama uadilifu wake, au ila dhabtihi, au yarudi katika nini, kudhibiti kwake, labda ni yani hifadhi yake. Kwa hiyo hadithi ndio ikataliwe si kwa sababu tu kuwe na mpokezi hifadhi yake si nzuri au si mwadilifu, la, sababu ziko nyingi. Hii ndo maana ya ibara ya Sheikh kwa ufupi. Asema Sheikh wasagatu, sasa yatazungumzia kule kuporomoka, wasagtu au wasagatu, na kule kuporomoka. Asema imma an yakuna min mabadi sanadi min tasarrufi musannifin Au min akhiri, na kule kuporomoka, yani kuwe na mtu ameangushwa katika ile sanad, yaweza kuwa iwe ni mwanzo wa sanad, yaweza kuwa ule mtu alioangushwa ambaye hajatajwa katika sanad iwe ni mwanzo kwenye sanadi. Asema min tasarrufi al-musannif, kutokamana na tasarrufi ya yule mwandishi, yule mpokezi. Yani kwa mfano al-Imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari apokea kwa fulani, kwa fulani, kwa fulani, kwa fulani mpaka kwa sahaba. Sasa Imam al-Bukhari amwangushe yule mtu wa kwanza, amwangushe yule mtu wa kwanza. Hapa ndo mwanzo wa sanadi. Tamam. Nakumbuka tukiwa tuzungumzia mambo ya sanadi tulisema mara nyingine utasikia mwanzo wa sanadi udhani au yaweza kufahamika kuwa ni kule kwa maswahaba, ule upande wa maswahaba. Lakini pia mara nyingine inaweza kutumika mwanzo wa sanadi na ikusudie wapi? Huku mwisho kabisa, yani mwenye kupokea. Sasa hapa aliposema min mabadi sanadi, kutoka mwanzo wa sanadi, min tasarrufi musannif, alipotaja hii ndo amefahamisha, yani kutokamana na tasarruf yule musannif ndo amepunguza. Unaona, ingawa wengine wanasema la, si lazima yule musannif tu amepunguza. Yani kwa mfano hadithi iko katika al-Imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari asipokee kwa shekhe lake, apokee kwa mtu ambaye ni juu yake. Tamam, apokee kwa mtu ambaye ni nini? Ni juu yake. Basi hii ndo ameita kuwa ni la ilaha illallah Muhammadur Rasul, ndo ameingiza katika hii taarifa, yani kuwa imeanza kutokana na mwanzo wa sanadi, na iwe alompunguza yule mpokezi, alomwangusha yule mpokezi nani? Ni yule musannif mwenyewe alotunga kile kitabu ambaye ni Imam al-Bukhari. Yani lau atakuja mtu mwingine atapokea hadithi kutoka kwa al-Imam al-Bukhari na asimtaje Bukhari na labda asimtaje yule mtu wa pili, ataje mtu wa tatu. Je, hii inaingia katika maelezo haya? Inaingia katika maelezo kulingana na hii taarifa ya Sheikh? La, haingii. Lakini baadhi ya maulama wamesema la, hata kama yule aloporomoshwa, yani yule mtu aloporomoshwa katika sanadi, alomporomosha si yule musannif, si yule mwandishi wa kile kitabu, haina neno. Maadamu tu ameporomoshwa iingie katika itwaje taarifu hii au iingie katika maelezo haya. Asema Sheikh min mabadi sanadi min tasarrufi almusannif, kisha asema au min akhiri, na yaweza kuwa ile sagd, kule kuporomoshwa kwa mmoja katika wapokezi iwe ni mwisho wa sanadi, ambaye mwisho wa sanadi kama tulivyosema ni kule kwa sahaba au kwa tabiina. Tamam. Asema Sheikh ai al-isnad ba'da tabi'i, sanadi baada ya nini? Baada ya tabi'i. Yani tabi'i amepokea hadithi moja kwa moja kwa bwana mtume, kwa hivyo ameporomosha mtu taban. Unaona, ule ndo mwisho wa sanadi. Mwanzo wa sanadi ni huku kwingine kama tulivyoeleza. Asema Sheikh au ghair dhalik, naam, au mtu ambaye si tabi'i ameporomosha pia na ifike paka kwa mtume. Asema Sheikh fal awwalu, basi ule wa kwanza almuallag, afwan, ile ya kwanza yani ile ambayo kuwa kuporomoshwa kumekuja huu upande wa mwanzo, yani min mabadi sanad. Fal awwalu, basi ile hadithi ya kwanza ama aina ya kwanza huitwaje? Almuallaq, ni muallaq, hadithi yaitwa muallaq, sawaan kana sagitu wahidan au akthar, sawaan yule aloporomoka, aloporomoshwa yani awe ni mmoja au ni wengi. Mfano wake, hebu tuangalie mfano. Kwa mfano al-Imam al-Bukhari, kwa mfano al-Imam al-Bukhari amepokea hadithi kutoka kwa Zaid, akapokea kutoka kwa Amr, akapokea kutoka kwa Bakr, akapokea kutoka kwa Ibn Umar, akapokea kutoka kwa Mtume. Kwa hivyo tumetaja Bukhari an Zaid an Amr an Bakr an Ibn Umar an Ibn Umar an Rasulillah. Tumefahamu. Kwa mfano, wewe ni mfano tu sanadi iwe hivi. Bukhari asimtaje Zaid, asimtaje nani? Zaid. Kwa hiyo aseme an Amrin, ushaona. Kwa hivyo hajamtaja nani? Zaid. Basi hadithi hii huitwa muallaq kwa sababu ile kule kuporomoshwa, yani Zaid ameporomoshwa na Zaid yuko upande gani? Yuko upande wa mwanzo wa sanad. Kwa hivyo hii yaitwa muallaq. Na yawezekana yule Bukhari si ati asimtaje Zaid tu, bali asimtaje Zaid na asimtaje Amri pia. Kwa hiyo Bukhari aseme, mfano Bukhari aseme an Bakrin an nabi an Ibn Umar an nabi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ameporomosha watu wawili au aporomoshe watu watatu, aseme an Ibn Umar radhiallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo unapo hizi zote zaitwa muallaq, hizi zote zaitwa nini? Muallaq. Asema Sheikh la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul wa bainahu wa baina al-mu'dali al-ati Alati dhikruhu umumun wa khususun min wajh, au fabainahu wa baina al-mu'dal alati dhikruhu umumun wa khususun min wajh. Sasa sema sasa baina ya hii muallaq, hadithi ambayo inaitwa muallaq, na ile hadithi ambayo yani bainahu, baina hii muallaq wa baina al-mu'dal, na baina hadithi ambayo itaitwa mu'dal, aina ya hadithi tutaita ambayo ni mu'dal, umumun wa khususun min wajh, kuna mwingiliano, yani kuna umum na khusus kwa upande fulani. Na madamu umum na khusus min wajh tushaeleza hapa, hatutoeleza maana yake hapa hatutoeleza maana yake tamam, manake tulieleza na tukarefusha, na ilikuwa nafikiri darasa zima kueleza. Naam, ni kuwa kwa kifupi ni kuwa mu'dal na muallaq, kuna hadithi zingine utaziita ni mu'dal, wakati huo huo utaziita ni nini? Ni muallaq. Itakuwa kwa upande huo zimekutana, zimejumuika. Lakini kuna hadithi itakuwa ni mu'dal peke yake, lakini si muallaq, na hadithi nyingine itakuwa ni muallaq lakini si nini? Si mu'dal. Tamam. Kwa kifupi kabisa, mu'dal ni hadithi ambayo watu zaidi ya wawili, watu zaidi ya mmoja wameporomoshwa. Watu zaidi ya mmoja wameporomoshwa katika sehemu moja. Kwa mfano katika sanadi, Bukhari amepokea kwa Zaid kutoka kwa Amri kutoka kwa Bakri kutoka kwa Ibn Umar kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yule mwenye kutaja hadithi hii, imma ni Bukhari au mtu mwingine, aje ataje ile hadithi lakini asimtaje Zaidi, ama tuseme wachana na Zaidi, asimtaje Amr na asimtaje Bakr. Kwa hivyo ameporomosha watu wangapi? Watu wawili katika sanad. Hadithi hii huitwa mu'dhal. Asagitu minhu ithnani, walioporomoka wawili, walioporomoka katika hiyo sanadi ni watu wawili katika sehemu moja. Basi yule aitwa nani? Aitwa, hadithi hii yaitwa mu'dhal. Sasa asema Sheikh, baina ya mu'dhal na muallaq kuna mwingiliano kimpango fulani au katika wajhi fulani. Wajhi gani? Asema Sheikh, fa min haythu ta'rifu al-mu'dhali, kutokana na ile namna, kutokana na haithia, kutokana na ile namna ambayo taarifu ya mu'dhal bi annahu sagtu minhu au sagata minhu ithnani fasa'idan, yani kumeporomoka wawili au zaidi kutokana na ile sanad. Al-mu'dhal ni hadithi ambayo imeporomoka watu wawili au zaidi, fasa'idan au zaidi, lakini iwe zima imefuatana kama tumesema. Asema yajtamiu ma'a ba'dhi suwari al-mu'allaq, basi hii mu'dhal inakutana na baadhi ya zile sura za nini, za muallaq. Na mwishowe tutataja mfano, sawa? Inshallah, acha tutataja mfano huu mfano ambao tumeutaja, sanadi hii tutaitumia inshallah. Hapo kuna sehemu mu'dhal na muallaq zinafanana, zinapatana kivipi? Kwa mfano angalia pale mwanzo, hadithi ikiporomoshwa mtu katika sanad kutoka mwanzo, akiporomoka mmoja tunaita muallaq, akiporomoka wawili tunaita pia ni muallaq. Ushaona? Na kule kuporomoka kwa watu wawili katika sanadi moja kwa moja pia tunaita mu'dhal. Manake mu'dhal hatuangalii watu wameporomoshwa wapi, lakini muallaq tunaangalia watu wameporomoshwa wapi. Ushaona? Kwa hivyo muallaq, ile hadithi ambayo imeporomoshwa mwanzo wa sanadi watu wawili tutaita ni muallaq. Kwa sababu gani? Kwa ajili watu wameporomoka, ama katika sanadi kuna watu wameanguka, lakini mwanzo wa sanad ndio ikaitwa muallaq. Kisha wakati huo tutaita ni mu'dhal kwa sababu gani? Kwa ajili watu wawili wameporomoshwa ama wameangushwa. Tamam, ndio maana akasema katika sehemu fulani zinakutana hizi mu'dhal na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mu'dhal na nini na muallaq. Asema Sheikh, wa min haythu tagyidu al-muallaqi bi annahu min tasarrufi musannifin min mabadi'i sanad yaftarigu minhu. Na katika ile namna ambayo tukiweka kaidi ya muallaq kuwa ni ile hadithi ambayo ni kutokana na tasarufi ya yule mwandishi, tasarufi ya yule musannif, kutoka na mwanzo wa sanadi, kutoka pale mwanzo wa sanadi, kuwa watu walioanguka wako walioangushwa kutokana na sanadi ni katika mwanzo wa sanadi. Tukieleza, tukisema taarifu yake ni hii, asema yaftarigu minhu, basi utaona zile zinatofautiana hizi, utaona hizi mbili zinatofautiana, yani mu'dhal na muallaq zinatofautiana. Kwa sababu gani? Idh huwa a'ammu min dhalik. Kwa sababu ile muallaq ni nini? Afwan, kwa sababu ile ni a'ammu min dhalik, yani ile mu'dhal ni a'am min dhalik. Upande mmoja mu'dhal ni a'am na upande mmoja muallaq ni nini? Ni a'am. Kivipi? Kama tulivyoeleza, za kutana ikiwa mwanzo wa sanadi kutaporomoshwa watu wawili ama kutaanguka watu wawili, hawatotajwa, takuwa zimekutana zile au zaidi taban. Lakini mwanzo wa sanad kukianguka mtu mmoja, Tutasema hadithi ile si mu'dhal bali ni muallaq peke yake. Kukiporomoka mwanzo wa sanad, kukiporomoka mwanzo wa sanad mtu mmoja, basi pale tutasema nani? Ile hadithi ni muallaq, si mu'dhal. Wazi? Na kukiporomoka katikati ya sanad, sanad ina watu 10, mtu wa kwanza akatajwa, wa pili akatajwa, lakini watatu na wanne hakutajwa, ile huitwa mu'dhal na haitwi nini? Haitwi muallaq, haitwi muallaq. Sasa utaona hii hali ya tatu tulioitaja kuna iftiraq, na ile hali ya pili tulioitaja kuna nini? Kuna iftiraq pia, lakini ile hali ya kwanza kuna nini? Kuna ijtimaa. Na tulieleza maana ya umum wa khusus min wajh ni kuwa yajtamiani fi hala wa yakhtalifani fi baadhi alhalat, wa yakhtalifani fi baadhi alhalat. Naam. Mfano wa hadithi ambayo tutaita ni mu'dhal na wakati huo ni muallaq ni katika sanad. Kwa mfano Bukhari afaa kuwa amepokea kwa Zaid, amepokea kwa Amri, kisha baada ya Amri amepokea kwa Bakri, Bakri akapokea kwa sahaba ambaye ni Ibn Umar, akapokea kwa Mtume. Huu ni mfano tu, zingatia mfano huu ili tufahamu kabisa. Sasa kwa hivyo Bukhari asimtaje Zaid wala asimtaje Amr, ataje moja kwa moja Bakr. Kwa hivyo ameporomosha watu wangapi? Watu wawili. Hadithi ile tunaitwa ni muallaq, na wakati huo tunaita ni nini? Ni mu'dhal. Wazi? Nafikiri hapa imekuwa wazi. Kisha hii ni mu'dhal na muallaq kwa wakati mmoja, kwa hivyo ijtamaa, hapa zimejumuika hizi mbili. Lakini lau Bukhari atamtaja Zaid, amtaje Amr, lakini asimtaje Bakr. Asimtaje nani? Bakr. Asimtaje nani? Bakr. Angalia, ama wacha, si ati asimtaje Bakr, asimtaje Amr peke yake. Amemtaja Zaid, amesema an Zaidin kisha an Bakrin. Kwa hivyo hakumtaja nani? Amr. Hii hadithi hii inaitwa muallaq. Afwan, haitwi muallaq. Afwan. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yani asimtaje yule wa kwanza, asimtaje Zaid. Bukhari huyo asimtaje Zaid, amtaje nani? Amr mubashara. Amemporomosha Zaid peke yake. Amemporomosha nani? Zaid peke yake. Basi hadithi hii huitwa muallaq. Hadithi hii huitwa muallaq. Lakini je, huitwa mu'dhal? La, haiitwi mu'dhal. Kwa sababu gani? Mu'dhal ni hadithi ambayo imeporomoka watu wangapi ama imeangushwa watu wangapi? Wawili. Hapa hawajaanguka wawili. Kwa hivyo ile inaitwa muallaq. Tamam. Hali nyingine ni huyu Bukhari amtaje Zaid, lakini asimtaje Amr wala asimtaje nani? Bakr. Aseme kwa mfano an Zaidin an Ibn Umar, an Ibn Umar. Kwa hivyo ameporomosha watu wawili ambaye ni nani? Bakri na Amr. Basi hadithi hii, yani kwa kufuatana, basi hadithi hii inaitwa mu'dhal. Kwa sababu gani? Imeporomoshwa watu wawili, lakini haitwi muallaq. Haitwi muallaq. Kwa sababu gani si muallaq? Kwa ajili pale mwanzo wa sanadi ametajwa mtu, yule mtu wa kwanza aliyopokea ametajwa. Kwa hivyo hii unapata, tumetoa mifano hali tatu: hali ya kujumuika kwa mu'dhal na muallaq, hali ya kuwa ni muallaq peke yake, na hali ya kuwa ni mu'dhal peke yake. Ndio ifahamike. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha ataendelea kutaja baadhi ya sura za muallaq. Asema wa min suwari almuallaq, na katika sura au hali za muallaq, mifano ya muallaq, asema an yuhdhaf jami'u sanad, ifutwe ile sanadi yote sanadi yote, yani mtu ataje hadithi bila kutaja sanadi, ile hadithi huitwa muallaq. Ni sahihi ama si sahihi, itakuja maelezo inshallah katika darasa zijazo. Tamam. Wayugalu mathalan, na husema mfano gala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa mfano useme amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hizi ni kama muallaqati za Bukhari na watu wengi hivi ndo wanataja hadithi. Utaona kwambia gala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume, sanadi iko wapi? Basi hii yaitwa ta'liq. Hadithi hii imekuwa muallaq kwa sababu gani? Imefutwa kutoka yule mpokezi wa mwanzo, imefutwa kutoka yule mpokezi wa nini? Wa mwanzo. Tamam. Basi hadithi kama hii inaitwa muallaq. Kisha asema shekhe, wa minha, na miongoni mwa sura za muallaq pia asema an yuhdhaf jami'u sanadi illa sahabi. Naam, ifutwe jami'u sanad, sanadi yote ifutwe isipokuwa sahaba peke yake. Yani utasema an Ibn Umar radiyallahu anhu anna an-nabiyya qala, umtaje yule sahaba kisha useme amesema Bwana Mtume. Kwa hivyo kuna sanadi hapa ndefu, hujamtaja Bukhari, hujataja shekhe la Bukhari, hujamtaja shekhe lake, hujataja tabiina. Hii pia yaitwa nini? Almuallaq. Hadithi kama hii inaitwa almuallaq. Asema shekhe, au illa as-sahabi wa tabi'i ma'an, au isipokuwa sahaba na nani? Na tabi'i. Kwa mfano an Sufyan ibn Uyayna, au useme an Nafi' an Ibn Umar an Rasulillah. Kwa hivyo an Nafi' ni tabi'i, an Ibn Umar kisha an Rasulillah. Ukitaja tu hadithi kwa namna hiyo, na wewe uko katika zama zetu ama zama za kina Bukhari tuseme, ile hadithi ile itaitwa ni muallaq. Hizi ni katika sura za nini? Za taaliqi pia. Naam. Na inshallah tutaendelea kutoka hapo, akiendelea baadhi ya sura za taaliqi na kuna khilafu kidogo au maelezo marefu katika yanayokuja. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wallahu a'la wa a'lam.